Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ina maana gani sisi kutoa maisha yetu ya kawaida kwa Mungu?
Basi ndugu zangu wapendwa, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Bwana, kwa kuwa hiyo ni kumpendeza Mungu.
Ili uweze kuwa kiongozi wa kimageuzi, ili uweze kuwa kiongozi wa kimabadiliko, lazima ukubali kuyatoa maisha yako kwa Mungu. Lazima ukubali kutoa maisha yako kumtumikia Mungu. Ili uweze kuwa kiongozi wa kimageuzi, ili uweze kuwa kiongozi wa kimabadiliko, lazima ukubali kuyatoa maisha yako kwa Mungu. Lazima ukubali kutoa maisha yako kumtumikia Mungu. Wako watu wanamtumikia Mungu mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ndio maana huduma haikui. Huduma haiwezi kukua kama unatumika mguu mmoja umeweka ndani, mguu mmoja umeweka nje. Mungu hataki hii space hapa. Anataka kama umeamua kuwa nje, uwe nje complete, ujue kwamba huyu hajaamua kumtumikia Mungu. Kama umeamua kuwa ndani, uwe ndani. Ujue kwamba huyu kaingia ndani mzima mzima. Lakini hii mguu mmoja huko nje, mguu mmoja huko ndani, Mungu hataki hii. Yatoe maisha yako kikamilifu. Usiingie kwenye huduma kiwiziwizi, kimtego mtego, kuvizia vizia. Usiingie kwenye huduma kwa lengo lisilo sahihi. Leo hii kuna watu wengi wanaitwa watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi. Hawajaitwa na Mungu. Wamejiingiza. Hawajaletwa na Mungu, hawajatumwa, wamejituma wenyewe kwa shida zao, kwa njaa zao. Wako viongozi wengine hawakupaswa kuwa viongozi. Wako wachungaji, mitume, manabii wengine. Wako wa kweli, lakini wako pia wasio wa kweli. Wanasema kwenye msafara wa mamba kenge hawakosekani. Kwenye kila msafara kenge hawakosekani. Katika utumishi, katika msafara wa watumishi kuna kenge pia watumishi ambao wanaingia sio kwa lengo la kutumika, wanaingia wakiwa na ajenda zao. Wako wanaotafuta fedha, wako ambao hawatafuti fedha ila wao wenyewe ni maagenti, wametumwa tu kuvuruga kazi. Anaingia kwa lengo tu la kuvuruga kazi. Mpaka washirikina wako maagenti kabisa ambao ni wachawi, ni washirikina, wanatumwa makanisani kuloga kabisa. Kuna makanisa ukiingia watu wote wamelala. Siku moja nilienda mahali fulani, mchungaji ambaye ndio anatakiwa kuhubiri kanisani, dakika 5 kabla ya kuhubiri anakoroma usingizi mzito, mpaka yule kiongozi anasema, sasa wakati tunamkaribisha mchungaji aje kutuletea neno la Mungu, hebu tupige, tunyanyuke, tupige makofi na vigelegele wakati mtumishi wa Mungu fulani fulani anakaribia madhabahuni. Kanisa zima limesimama, kasoro yeye tu mtumishi. Kalala kabisa. Piga makofi, piga makofi. Watu wakaanza kupiga makofi, makofi, makofi. Mtumishi anamwangalia sasa mhubiri mwenyewe anyanyuki. Mpaka watu wote wakanotice kwamba mtumishi kalala. Ikabidi sasa hamna namna, ni kwenda tu kumbonyeza. Maana sasa anatakiwa asimame. Kwa hiyo akasogea pale, anaenda kumgusagusa Bwana. Ile anamgusa tu jamaa akashtuka naye makofi. Hajui hata anapiga makofi ya nini. Anaambiwa mzee karibu. Anauliza wapi? Unajua kuna wakati ukilala, ukiamka usiku, akili bado inakuwa memory haija connect. Mimi nilipokuja juzi hapa Mbeya, nilipolala Nilikuwa naamka asubuhi, nilikuwa naenda Mbozi na tulikuwa tunaondoka saa 12. Kwa hiyo nimeamka saa 11 kasoro na nililala usiku sana. Kwa hiyo nilivyoshtuka ile alfajiri, kwa sababu ni set alarm, nimeshtushwa na alarm. Alarm imelia, nimeshtuka. Nikasema Mungu wangu, Jumapili nishachelewa kanisani. Yaani mimi nikawaza kwamba natakiwa niende kanisani na ni Jumapili. Kwa sababu kila Jumapili huwa naamka saa 10, naondoka nyumbani saa 12 kasoro. Mungu wangu, nimechelewa kanisani Jumapili. Leo ni Jumapili. Kumbe niko Mbeya. Mimi nawaza kwenda kanisani. Hapo akili bado haija connect. Alafu nikaona mbona kama hapa sio chumbani kwangu. Nikaangalia hivi naona tofauti. Kwanza, kwani hapa niko wapi? Alafu leo ni lini? Ama sio najiuza mwenyewe. Alafu ndo akili taratibu inajirudi. Ndio inaanza kuunga matukio kwamba hapa sio Dar es Salaam, na kwanza leo sio Jumapili, na kwanza hauko nyumbani kwako, uko hotelini. Ndio akili ina seto. Sasa ndio unakuwa tayari kwamba kumbe niko hotelini, ndio unaongoza kwenda uani. Sasa huyu naye alipokurupuka ndio katika mtazamo wa akili bado haija connect. Kwa hiyo hata anapoambiwa karibu anauliza wapi? Ndio maana nilikuwa nazungumzia maagent. Kuna watu wameingia kama maagent ndani ya makanisa. Wanalaza watu usingizi. Neno linahubiriwa, shetani anataka mbegu ya neno isiingie ndani mwa watu. Kwa hiyo neno linahubiriwa, watu wamelala. Shetani anachofanya anawaruhusu watu wasifu. Ikifika wakati wa kusifu, imba, cheza, luka, nini nini, watu wanaluka, wanafurahi, hata wenye usingizi wote hamna anayelala. Lakini hamna neno linaloingia hapo. Kipindi ambacho ndio mbegu inapandwa. Kwa sababu kusifu, kuimba, nini ni kama kuliandaa shamba. Unaonaje kama una shamba umeliandaa, umelimalima, umemwagia mwagia maji kulainisha udongo, udongo sasa umekuwa laini laini. Lakini hamna mbegu ndani. Hamna mbegu. Kwa hiyo huwezi kutarajia kwamba sasa mvua zikinyesha kuna kitu kitaota. Hamna, hujapanda kitu. Kwa hiyo kusifu, kuimba, kucheza, kufanya nini bila mbegu ya neno kuingia ndani mwa mtu ni sawa na kuliandaa shamba bila kupanda. Kwa hiyo watu wengi sana ikifika kipindi cha neno, angalia makanisani unaona watu wamelala. Shetani anataka mbegu iwapite. Alafu neno likiisha tu, tusimame ule wimbo wa kuabudu, unaona yuko active, umekata kabisa. Tunaabudu haya, mshukuru Mungu kwa neno uliopokea, shukuru kwa neno uliopokea. Hajapokea kitu. Hajapokea kitu. Na mbinu nyingine ambayo shetani anaitumia ni kwenye mikutano ya injili. Wakati mhubiri ndo anahubiri injili ambayo ndio mbegu yenyewe, shetani anainua mapepo kwa watu. Unaona mhubiri akisimama tu, mtu anaangushwa mapepo na galagala galagala, alafu unasikia sema mchukueni mpelekeni kule. Kwa hiyo wanamtoa kwenye mkutano, wanampeleka kule kwenye nyumba ya maombi, linakemewa pepo kuanzia neno linapoanza mpaka neno linapoisha. Neno likiisha tu na pepo linatulia. Linatulia au linatoka. Kwa hiyo mtu anarudishwa kutoka kwenye chumba cha maombi, anarudishwa mkutanoni. Jamani, mpigie Yesu makofi. Aliangusha na mapepo, unaona nguvu za Mungu zimemfungua, yuko huru sasa. Lakini hajasikia neno. Injili ambayo ndio mbegu, yeye hajaisikia. Ataombeaje? Na hata baada ya hapo, ndio maana hata watu wakiokoka siku mbili tu amesharudi nyuma. Hamna mbegu. Alisemeshwa tu sala ya toba. Sala ya toba lazima ijengwe juu ya mbegu iliyoko ndani ya neno la Mungu. Inajengwa juu ya ile mbegu. Sala ya toba bila mbegu haioti. Wokovu, mtu asimame kwenye wokovu. Ni maneno tu kaongea, hayana connection na wokovu. Sababu kinacholeta wokovu usimame ni neno. Mtu anapokuwa limetangulia neno ndani mwake, alafu akapelekwa sala ya toba, sala ya toba inaenda inajikita juu ya msingi wa neno. Kwa hiyo mbegu ile itaota, sababu kuna mbegu. Kwa hiyo wainjilisti, tuwe makini na triki za shetani kwenye injili. Kiona tu mtu amekurupuka ghafla anavuruga, usimkimbize kule. Waambie wahudumu, rudisheni hapo. Kaa hapo. Waambie pepo tulia. Kaa hapo. Tumia mamlaka, mrudishe akae pale.
ili mbegu iingie. Mbegu ikiingia na pepo likitoka, halitakuwa na nafasi ya kurudi tena. Kwa hiyo yatoe maisha yako. Usiingie kwenye huduma kisanii wala kijanja kijanja. Tunapojiweka mbele za Mungu, tunamuomba Mungu afanye mambo yafuatayo. Tunapotaka mabadiliko ya kweli, tuwe viongozi wenye mageuzi. Tunapokwenda kumuomba Mungu, kuna vitu tunamuomba Mungu, na tunapomuomba tunakuwa tunataka afanye yafuatayo. Kwanza, namba moja, tunapomuomba Mungu, tunapoenda mbele za Mungu, tunaomba kuwa tuliovunjika moyo. Tunapomuomba Mungu, tunaomba kuwa tuliovunjika moyo. Kwa hiyo unajaza lile neno pale, tuliovunjika moyo, ili tuweze kujali. Lazima tuwe tuliovunjika moyo. We must be broken hearted. Tuwe tuliovunjika moyo ili tuweze kupata nguvu ya kuwajali watu. Huwezi kuwajali watu kama hujavunjika moyo, kama moyo wako haujawa mnyenyekevu, huwezi kujali watu. Kwa hiyo tunapotaka kuwa viongozi wenye mabadiliko, lazima tumuombe Mungu atusaidie tuwe watu tuliopondeka mioyo, tuwe watu tuliovunjika mioyo. Tukipondeka mioyo, tukivunjika mioyo, tutaweza kuwajali watu wengine, tutaweza kuwasikiliza watu wengine. Lakini kama moyo wako ni mgumu, moyo wako haujapondeka, moyo wako hauna unyenyekevu, hauwezi kujali watu wengine. Wakiwa na shida, wakiumwa, utasema lazima wametenda dhambi zao, dhambi zao ndio zimeleta magonjwa. Wakiwa maskini, utasema kwa sababu hawajaomba vizuri. Hautaweza kukaa kwenye nafasi yao ili kuwajali na kuwahudumia. Kwa hiyo ili tuweze kuwa viongozi wenye mabadiliko, lazima tukubali kuvunjika mioyo, tupomoke, tuwe wanyenyekevu, ili tuweze kupata moyo wa kujali. Tuweze kuwajali wenye nacho na wasio nacho, wenye shida na wasio na shida. Ina maana gani sisi kutoa maisha yetu ya kawaida kwa Mungu?
Basi ndugu zangu wapendwa, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Bwana, kwa kuwa hiyo ni kumpendeza Mungu.
Ili uweze kuwa kiongozi wa kimageuzi, ili uweze kuwa kiongozi wa kimabadiliko, lazima ukubali kuyatoa maisha yako kwa Mungu. Lazima ukubali kutoa maisha yako kumtumikia Mungu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.